Katika kipindi cha Pasaka yapo mambo mengi sana ambayo kama Wakristo tunapaswa kuyakumbuka na kuyazingatia sana, maana kuna namna yanaubeba wokovu wetu, na hasa swala zima la imani kwa kukubali kuwa Yesu alikufa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Ni jambo jema sana hili kwetu na kwa kila mtu anayehitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Subscribe chaneli hii ujifunze mambo ya msingi katika ujenzi wa imani yako kila tunapoweka mafundisho humu, na Mungu atakuinua zaidi katika kumjua yeye. Kati ya vitu tutakavyovitazama leo ni pamoja na kukamatwa kwa Yesu Kristo, kusulubiwa, kufa na hatimaye tutamaliza na kufufuka kwake. Karibu sana, na tutakuwa na kitabu cha Yohana. Kama una Biblia yako basi tusome pamoja. Tuanzie Yohana 18 mstari wa kwanza. Yesu alipomaliza kuomba, akaondoka na wanafunzi wake wakavuka bonde la Kidroni. Upande wa pili palikuwa na bustani, yeye na wanafunzi wake wakaingia humo. Basi Yuda yule aliyemsaliti alipafahamu mahali hapo, kwani Yesu alikuwa akikutana humo na wanafunzi wake mara kwa mara. Hivyo Yuda akaja bustanini. Aliongoza kikosi cha askari wa Kirumi na baadhi ya maafisa kutoka kwa viongozi wa makuhani na Mafarisayo. Nao walikuwa wamechukua taa, mienge pamoja na silaha. Yesu akijua yale yote yatakayompata, akajitokeza mbele yao akawauliza, "Mnamtafuta nani?" Wao wakamjibu, "Yesu wa Nazareth." Yesu akawajibu, "Mimi ndiye." Yuda yule aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Yesu alipowaambia mimi ndiye, walirudi nyuma na kuanguka chini. Akawauliza tena, "Mnamtafuta nani?" Nao wakamjibu, "Yesu wa Nazareth." Yesu akawaambia, "Nimekwisha kuwaambia kuwa mimi ndiye. Kwa hiyo kama mnanitafuta mimi, waacheni hawa watu waende zao." Hii ilikuwa ili litimie lile neno alilosema, sikumpoteza hata mmoja miongoni mwa wale ulionipa. Simoni Petro aliyekuwa na upanga akaufuta na kumkata sikio la kuume mtumishi wa kuhani mkuu. Jina la mtumishi huyo aliitwa Malko. Yesu akamwambia Petro, "Rudisha upanga wako kwenye ala yake. Je, hainipasi kukinywea kikombe alichonipa Baba?" Hivyo wale askari wakiwa pamoja na majemadari wao na maafisa wa Wayahudi wakamkamata Yesu na kumfunga. Kwanza wakampeleka kwa Anasi mkwewe Kayafa aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Kayafa ndiye aliyekuwa amewashauri Wayahudi kwamba imempasa mtu mmoja kufa kwa ajili ya watu. Simoni Petro pamoja na mwanafunzi mwingine walikuwa wakimfuata Yesu. Huyu mwanafunzi mwingine alikuwa anafahamika kwa kuhani mkuu, hivyo aliingia ndani ya ukumbi pamoja na Yesu. Lakini Petro alisimama nje karibu na lango. Ndipo yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akazungumza na msichana aliyekuwa analinda lango, akamruhusu Petro aingie ndani. Yule msichana akamuuliza Petro, "Je, wewe pia si mmoja wa wanafunzi wa mtu huyu?" Petro akajibu, "Sio mimi." Wale watumishi na askari walikuwa wamesimama wakiota moto wa makaa kwa sababu palikuwa na baridi. Petro naye alikuwa amesimama pamoja nao akiota moto. Wakati huo kuhani mkuu akawa anamuuliza Yesu kuhusu wanafunzi wake na mafundisho yake. Yesu akamjibu, "Nimekuwa nikizungumza waziwazi mbele ya watu wote. Siku zote nimefundisha katika masinagogi na hekalu, mahali ambapo Wayahudi wote hukusanyika. Sikusema jambo lolote kwa siri. Mbona unaniuliza mimi maswali? Waulize wale walionisikia yale niliyowaambia. Wao wanajua niliyosema." Alipomaliza kusema hayo, mmoja wa askari aliyekuwa amesimama karibu naye akampiga Yesu kofi usoni, kisha akasema, "Je, hivyo ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu?" Yesu akamjibu akasema, "Kama nimesema jambo baya, shuhudia huo ubaya niliousema. Lakini kama nimesema yaliyo kweli, mbona umenipiga?" Ndipo Anasi akampeleka Yesu kwa kuhani mkuu Kayafa, akiwa bado amefungwa. Wakati huo Simoni Petro alikuwa amesimama akiota moto. Baadhi ya wale waliokuwepo akamuuliza, "Je, wewe si mmoja wa wanafunzi wake?"
Petro akakana, akasema, sio mimi. Mmoja wa watumishi wa kuhani mkuu, ndugu yake yule mtu ambaye Petro alikuwa amemkata sikio, akamuuliza, "Je, sikukuona kule bustanini ukiwa na Yesu?" Kwa mara nyingine tena Petro akakana, naye jogoo akawika wakati huo huo. Ndipo Wayahudi wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa na kumpeleka kwenye jumba la kifalme la mtawala wa Kirumi. Wakati huo ilikuwa ni alfajiri. Ili kuepuka kuwa najisi kwa taratibu za ibada, Wayahudi hawakuingia ndani kwa sababu ya sheria za Kiyahudi. Wangehesabiwa kuwa najisi kama wangeingia nyumbani mwa mtu asiye Myahudi, na wasingeruhusiwa kushiriki katika sikukuu ya Pasaka. Hivyo Pilato akatoka nje walikokuwa akawauliza, "Mmeleta mashtaka gani kumhusu huyu mtu?" Wao wakamjibu, "Kama huyu mtu hakuwa mhalifu tusingemleta kwako." Pilato akawaambia, "Basi mchukueni ninyi mkamhukumu kwa kufuata sheria zenu." Wayahudi wakamjibu, "Sisi haturuhusiwi kutoa hukumu ya kifo kwa mtu yoyote." Walisema hivyo ili yale maneno aliyosema Yesu kuhusu kifo atakachokufa yapate kutimia. Kwa hiyo Pilato akaingia ndani ya jumba la kifalme, akamwita Yesu, akamuuliza, "Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Je, unauliza swali hili kutokana na mawazo yako mwenyewe au uliambiwa na watu kunihusu mimi?" Pilato akamjibu, "Mimi si Myahudi, ama sivyo? Taifa lako mwenyewe na viongozi wa makuhani wamekukabidhi kwangu. Umefanya kosa gani?" Yesu akajibu, "Ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, wafuasi wangu wangenipigania ili nisitiwe mikononi mwa Wayahudi. Lakini kama ilivyo, ufalme wangu hautoki hapo ulimwenguni." Pilato akamuuliza, "Kwa hiyo wewe ni mfalme?" Yesu akajibu, "Wewe wasema kwamba mimi ni mfalme. Kwa kusudi hili nilizaliwa, kwa ajili ya hili nilikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Mtu yeyote aliye wa kweli husikia sauti yangu." Pilato akamuuliza Yesu, "Kweli ni nini?" Baada ya kusema hayo, Pilato akaenda nje tena akawaambia wale viongozi wa Wayahudi waliomshitaki Yesu, "Sioni kosa lolote alilolitenda mtu huyu, lakini ninyi mna desturi yenu kwamba wakati wa Pasaka nimwachie huru mfungwa mmoja mnayemtaka. Je, mnataka niwafungulie huyu mfalme wa Wayahudi?" Wao wakapiga kelele wakisema, "Si mtu huyu, bali tufungulie Baraba." Yule Baraba alikuwa mnyang'anyi.